Hawageuze nini watu, hawageuze wanangu, hawageuze upya. Alimgeuza Sauli, atugeuze wanaume wapya. Pokeeni ujasiri mwingine jamani, pokeeni ujasiri mwingine wanangu, hata woga woga wote sehemu yao ni ziwa la moto. Wanaoogopa, kitabu cha Ufunuo kinasema sehemu yao ni ziwa la moto. Ondoa uwezo leo, ondoa uoga huo kwa jina la Yesu. Sauli alikuwa mwoga mwanangu, akageuzwa moyo. Alipogeuzwa moyo hakuangalia kwamba hana watu, alisema nayaweza haya majeshi yanayonijia nitayashinda kwa jina la Yesu. Nami nasema pokea ujasiri mpya, pokea wanaume. Haleluya, haleluya. Paulo, huyu Sauli wa Agano la Kale, sio Paulo wa Agano la Kale. Haleluya. Wakati alikuwa anachunga punda baba zake, anapochunga wale punda, punda wameshapotea. Mungu kuna mahali anamwandaa, alifanya kusudi la Bwana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 6 hadi wa 9, tukikuta habari za Sauli mwana wa Mungu, Sauli mwana wa Kishi. Haleluya, aliyekuwa mwoga, kijana mwoga, alipopokea nguvu za Mungu akabadilisha Sauli, akawa mtu mwingine. Amina. Alipiga majeshi, nami nakuombea kwa jina la Bwana, upige majeshi ya wachawi, upige majeshi ya miungu yanayotena familia ya kwenu, mwanangu, yanaiteka familia ya kwenu. Natangaza asubuhi ya leo, ikiwa mbele yako Bwana kutenge na asili ya kwenu, awatenge wana wa Salomo na asili za mateso, awatenge asubuhi ya leo na maroho ya kwenu ya kuwatesatesa watu, na maroho ya kwenu yanayowahangaisha. Unang'ang'ana wakati kazi moja hiyo wenzako wanafanya wawepeshe, wanatoboa, mbona wewe unang'ang'ana? Kwa jina la Yesu, kila roho, kila mfumo uliosimamia mambo yako, pasuka mfumo, pasuka mfumo, pasuka mfumo. Wewe unang'ang'ana elimu, wakati wengine wala hayang'ang'ani kabisa, yanapasua roho kwa jina la Yesu. Bwana watenge wana wa roho. Hakuna kitu naumia. Haleluya. Haleluya. Sisi ni watu wakubwa. Amina. Tuliye naye ni Mungu mkubwa mno. Wapagani wanaenjoy muda mwingine, alafu mtu wa Mungu anapambana. Yaani mwanafunzi wa Mwokozi anapambana ili afaulu. Yaani anasoma huku kwenye dishi kuna miguu, ameweka maji ya baridi, maana bila kwenye dishi analala usingizi, analala usingizi. Alafu matoto ya wachawi yanafanikiwa tu. Natangaza hapana, haitakuwa kwenu. Asubuhi ya leo Yesu ninasimama ili watangazie mateka uhuru. Roho ya Bwana yetu yangu kuwafungua waliofungwa, mateka kufunguliwa kwao. Kwa jina la Yesu, tusikilize mwana wa Roho. Kuna mateka mwingine amefungwa, yupo kule gerezani, sababu tu hajui sheria na alikosa moto wa kumtetea. Leo Mwokozi amepatikana, amepatikana Yesu, amepatikana wanawake. Anatangaza waliokwenda gizani wameona